Wadau, mko rien? Saseni wadaus, wale wako hapa na wale wako huko.
Poa, poa, poa.
Yeah, poa. Leo tunapiga story. Ha? Hii story ni story ya nginyo. Unajua nginyo? Wadaus, mnajua nginyo?
Yeah.
Ama nasikia huko chuo wanaita mechi, sijui smash, sijui pipe. Ah! Tunapiga story. Na niko na wadaus wengine hapa eh.
Korieng.
Story story.
Story come.
Story story.
Story come.
Haya. Sasa kuna udem. Saa ingine nasikia mnamuita mresh. Kuna udem. Udem alikuwa chuo. Na hii si story ya hii story si chocha, eh? Ni story real. Sasa udem akapata brother akiwa chuo.
Chuo.
Sasa kupata brother ndiye huyo huyo akamuingiza box. Kuingia box ndiye huyo wanakaa pamoja. Na walikuwa wanakaa karibu na chuo. Hii story ni real, eh? Si chocha. Si wamekaa kaa hivi hivi. We. Sasa huyu dem unajua sasa yeye ako chuo lakini anafanya kazi ya wife. Si mnajua hiyo kazi? Wadau mnajua?
Yeah.
We, wacha afue nguo, wacha apike. We. Sasa siku moja huyu brother akamwambia mimi niko leave, naenda home 2 weeks nione mzae, nisikie vile wanasema nini nini nini. Akaenda. We, sasa rafiki yake ndiye huyo. Anamuuliza Mresh, umeona status ya yule brother wako? Akamuuliza kwani kuna? Akamwambia hebu angalia status. He, kwenda status aoni. Kumbe ameblokiwa na brother. Sa rafiki yake ndiye huyo. Anamwambia we, mimi naona kulikuwa na wendo mahali. Amulia wendo ya nani? Kamwambia we, acha tu nikutumie picha uone. Kutumiwa picha, yule mresha anaona he, kumbe brother alioa kwa harusi kanisani.
Alikuja.
Na ye bado ako kwa kenja, ako tu kwa kenja anangoja ati brother akam.
Alikuja.
Ah. Ako tu kwa kenja. Guy. Unafikiria huyo mresha alisikia namna gani? Eh? Alifaint, aki, alifaint. Hata masomo karibu yaribike. We, eh? Sasa wadaus, wacheni tuongee hii maneno kwa sababu mi naona saa ingine hii maneno inaleta shida. Mnajua mimi nakaa na nyinyi huko chuo, si mnajua?
Eh.
Watu wa kule kwetu, si mnajua tu.
Eh.
Tuko ndio unaona naongea hii lugha yenu, hata wamadhe hawajui. Baadhi ya wazae hata hawajui nginyo ni nini. Labda muwaambie, lakini mi najua. Kwa sababu mnaniambianga ama namna gani nani? We nani unanijua?
Si ndio?
Unajua nani? Kwanza we nani? Sasa nikiendelea na hii story, eh? Nikiendelea na hii story, eh? Allow me to wish a happy birthday kwa mreshi wangu, na sitamuonyesha kwa sababu mafisi ni wengi, eh. Na unajua watu wafanana na mimi wako ma light skin, hey, mafisi wengi. So happy birthday my girl Rachel.
Ni super.
May God favor you, may God be with you, may God separate you from these evil mafisi that are looking here. Hey guys, help me to wish my girl Rachel a happy birthday.
Amen.
Amaje Wandaus?
Ni poa poa. Happy birthday.
Ah, very good. Happy birthday to you. Haya, story inaendelea. Sasa Mresh amefaint. Imagine huyu brother hata hana haya, ndiye huyo ametoka honeymoon after one month. Ti hey, habari yako sijui ni mbaya ama sijui ni nini kitu kaa hiyo. Ati hey, pole sana. Nilikuwa nikakuta mzae ako na shida sasa naona mimi nahama, so nakuomba Utoke tu Kenja, wacha kwanza nikae peke yangu, eh? Huyo demu akamuuliza ati mzae ni mgonjwa na ile wendo ulifanya, akamwambia by then nilifanya wendo, wajua wewe nilikuwa tu na pass time na wewe.
Gai.
Eh? Hii story ni real. Nitawapa story ingine msikie kwanza ya wasichana wa university real. Si unajua na deal na wao, si unawajua. Wananipeanga hizi story. He? So msichana ndiye huyo ashatolewa Kenja, ashaenda. I imagine huyu brother ati anamwambia huyu mresh ati ulikuwa unafikiria nitakuoa? Ai, mimi siwezi oa mtu nimelala naye hivyo. Ah ah.
Ai.
Mimi nataka kuoa msichana wa church.
Ai.
Na ndiye nimeoa. Wadaus, umesikia? What am I saying, guys? What lessons do you get from this?
Tumeteach.
Lesson ya kwanza, eh? The fact that someone is having sex with you does not mean they love you. Probably they're just enjoying life and having pleasure. I said that for parents who don't understand this language. But kwa wadaus tunasema, kiona brother analala na wewe, anakushow oh, nakupenda, oh, sikuli, hakuna. Anataka tu kukutumia wewe.
Oh.
For the simple reason, a man who respects you will never sleep with you before they marry you. Sasa huyu mmekutana na yeye hapo chuo, eh? Hata hajulikani, hamjui, ndiye huyu anakuambia ati halali. Eh? Ni nani halalangi sababu ya mtu? Ai, hata wale wameoa tunalala bwana. Wacheni kudanganywa. Ama namna gani nani?
Ni hivyo hivyo.
Aha. So you need to understand that life is not what people tell you. No. And you need to be bright. You need to be clever. Especially my first years. Mliona hii picha ilikuwa ina trend ati hivi ndivyo tutafanya ati mafresha on 29th. Wajua kule kwangu wanafungua 29th. Imagine ina trend inasema ati hivi ndivyo tutafanya ati mafresha 29th. We mafresha ukue nini macho, eh? Hao watu watakutumia vibaya jo. Watakutumia vibaya jo, na nitasikia vibaya kama mama yenu. Ala, mkuwe kiafu, sawa?
Sawa.
Because you need to understand that when someone is in love with you, they will never take advantage of you. That you can take to the bank. Wacha nikomee hapo leo. Next week Sato, ka story ya pili ama namna gani?
Ni hivyo.
Tuendelee na we kawe ni fresha wa kule kwangu chuo, si unajua tu. 29th usiponyokwe. Tuko pamoja, usiponyokwe na wewe bana. Na mtu akikuletea nyef nyef, kuja ofisini tuonane naye ama namna gani? Ah, bye bye, story ndio hiyo.
Wasipitwe na wao.
Nasikia hapa wakisema hao wako hapa wako thandia, eh? Wanasema msipitwe nanyi. Mwapitwa kwenda wapi jameni? Haya. Asanteni sana. Hata profesa ongea Sheng na Kiswahili ama namna gani?
Mwenyewe.
Ah, sasa asanteni wadauzi wa kwangu nyumbani na wale mnanisikiza huko nje. Mungu awabariki na mmalize chuo bila madingiri ya pili, eh?
Tamaliza kabisa.
Madingiri ya pili ni ile mnaenda huko. Nitawapatia kwa ka story next Saturday. Vile jamaa fulani hapo aliingiza msichana fulani hapo box na wajua akamruka yawa. Alimaliza shule 2 years after. Bye bye. See you.
Bye.
Thank you.